AM Online TV.
Asanteni sana kwa mwaliko huu na kwa kuandaa jukwaa muhimu la majadiliano kuhusu mustakabali wa teknolojia katika Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Tunaishi sasa hivi katika kipindi ambacho teknolojia si tena swala la hiari, bali ni hitaji la msingi. Kwa upande wetu sisi Zanzibar, mageuzi ya kidijitali yanaendelea kuwa moja ya vipaumbele vikuu vya maendeleo. Tunatambua kuwa uwekezaji katika miundombinu ya TEHAMA, upatikanaji wa mawasiliano, usalama wa mifumo ya kidijitali, ubunifu na ujuzi wa kidijitali ni misingi muhimu katika kufikia malengo yetu ya maendeleo na kujenga uchumi wa kidijitali. Chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, serikali imefanya uwekezaji mkubwa katika kujenga msingi wa uchumi wa kisasa wa kidijitali na jamii inayowezeshwa na teknolojia. Dira yetu sio tu kuweka huduma za serikali katika mifumo ya kidijitali, lakini pia kubadilisha namna serikali, wafanyabiashara na wananchi wanavyowasiliana na kushirikiana kupitia matumizi bora ya teknolojia. Serikali haiwezi kuendelesha mageuzi haya ya kidijitali peke yake. Mafanikio yanahitaji ushirikiano madhubuti katika sekta ya umma na sekta binafsi, lakini pia taasisi za elimu, washirika wa maendeleo na watoa huduma za teknolojia kwa ujumla. Kwa hiyo, tunaendelea kuyakaribisha mashirika na kampuni zinazojitolea kuunga mkono ukuaji wa uchumi wa kidijitali wa Zanzibar kupitia uwekezaji, ubunifu na maendeleo mengine kama kuhamasisha pia utumiaji wa teknolojia. Kwa upande wetu sisi Zanzibar, mageuzi ya kidijitali yanaendelea kuwa moja ya vipaumbele vikuu vya maendeleo. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tuliyopata ni ujenzi wa zaidi ya kilomita 1500 za mkonga wa taifa wa mawasiliano unaopita katika visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba na kufika katika kila wilaya ya Zanzibar. Uwekezaji huu wa kimkakati umeweka msingi wa miundombinu wa kidijitali unaowezesha taasisi za serikali, sekta binafsi, shule, vituo vya afya, vituo vya ubunifu pamoja na miradi ya miji janja au smart cities ya siku zitakazofuata. Hatua nyingine muhimu ambazo tumeweza kufanikiwa ni utekelezaji wa mfumo wa kitaifa wa anwani za makazi, ambapo zaidi ya anwani za makazi 500,000 au 500,000 zimesajiliwa kutoka kote Zanzibar, Unguja na Pemba. Mfumo huu umeimarisha utoaji wa huduma za umma na wakati huo huo umefungua fursa mpya kwa biashara za mtandaoni, huduma za usafirishaji na ugavi, huduma za dharura, ujumuishaji wa kifedha, huduma za posta pamoja na maendeleo ya biashara ya kidijitali. Zanzibar imeendelea kupanua programu yake ya serikali mtandao na hivi sasa zaidi ya huduma 40 za serikali zinapatikana kwa njia ya mtandao, jambo linalowezesha sasa wananchi na wafanyabiashara kupata huduma muhimu na kwa haraka zaidi, kwa uwazi na kwa urahisi bila kulazimika kutembelea ofisi za serikali isipokuwa pale ambapo kuna ulazimu wa kufanya hivyo.
AM Online TV.